Habari za leo. Nafurahi kuwaona tunaendelea na somo letu siku ya leo. Kwa wale waliokuwepo Jumapili iliyopita, tulianza na somo gani kama ulikuwepo Jumapili iliyopita?
Please turn on again. That's simple.
Kichwa cha somo letu,
Here is how to turn on your mic in your Windows PC.
katikati ya mchakato na muda.
Here is just press once,
Nitasoma maandiko machache kabla sijaanza kuhubiri, kwa hiyo usishangae yatakuwa maandiko mengi kidogo.
turns on the mic.
Leo nitadumu zaidi kutoka katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 17, wa 18 na wa 19.
Mic is turned on. Turn on your mic in your Windows PC.
Kwa hiyo maandiko ya kwanza yanatupatia muktasari mzima na picha ya somo letu ambalo tutaanza nalo muda sio mrefu.
Once, mic is turned on. That's simple. Here is how to turn on your mic in your Windows PC.
Katikati ya mchakato na muda, neno la Mungu linasema kutoka katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 17 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Basi Eliya Mtishbi kutoka Tishbi katika Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninamtumikia, hapata kuwa na umande wala mvua katika miaka hii, isipokuwa kwa neno langu. Kisha neno la Bwana likamjia Eliya kusema, ondoka hapa, elekea upande wa mashariki, ukajifiche katika kijito cha Kerithi, mashariki ya Yordan. Mstari wa 4, utakunywa maji kutoka kile kijito, nami nimeagiza kunguru wakulishe huko. Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 tunaingia sasa mstari wa 19 na wa 20. Sasa waite watu kutoka Israeli yote tukutane nao juu ya mlima Karmeli, nawe uwalete hao manabii wa Baali 450 na hao manabii 400 wa Ashera walao chakula mezani mwa Yezebel. Mstari wa 20. Ndipo Ahabu akatuma ujumbe kutoka Israeli yote na kuwakusanya manabii hao juu ya mlima Karmeli. Mlango wa 18 mstari wa 36 mpaka wa 39, neno la Mungu linasema wakati wa kutoa dhabihu, hii tunalifahamu sana ili andiko ya jioni, Nabii Eliya akasogea mbele na kuomba akisema, Ee Bwana Mungu wa Abraham na Isaka na Israeli, ijulikane leo kwamba wewe ndiye Mungu katika Israeli, ya kwamba mimi ni mtumishi wako na nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unijibu mimi, e Bwana, nijibu mimi, ili watu hawa wajue kwamba wewe, e Bwana, ndiwe Mungu, na kwamba unaigeuza mioyo yao ikurudie tena. Kisha moto wa Bwana ukashuka na kuiteketeza ile dhabihu, zile kuni, yale mawe, ule udongo, na pia kuramba yale maji yaliyokuwa ndani ya handaki. Wakati watu wote walipoona hili, wakaanguka kifudifudi na kulia, Bwana yeye ndiye Mungu, Bwana yeye ndiye Mungu. Karibu tunamaliza mlango wa 18 mstari wa 40. Eliya akawaambia, wakamateni manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja. Wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko. 41 mpaka 46 anasema, naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Hili nalo tunalifahamu sana. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea.
Akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, nenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, nenda umwambie Ahabu, tandika shuka, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreel. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio, akamtangulia Ahabu mpaka kuingilia Yezreel. Tulisema juzi process au mchakato ni mfumo au ni mfululizo wa matendo au hatua. Pointi yetu ya kwanza leo tunasema katikati ya mchakato na wakati, usitegemee msukumo au usitegemee momentum. Msukumo au momentum ina kikomo. Tunapoanza sasa somo letu mlango wa 19 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, neno la Mungu linasema, basi Ahabu akamwambia Yezebel habari ya mambo yote aliyofanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ngoja nikae hapa kidogo. Kwa wale wanaume wote ambao hamjaoa, nawaombea neema ya Mungu, msije mkapata mke kama Yezebel. Yaani jamaa ripoti zake zote za kushindwa alikuwa anapeleka kwa, na yeye ndio mfalme, yeye ndio kiongozi. Na utaona madhara ambayo yalimtokea kwa sababu alikuwa anafanya kitu ambacho kilikuwa kinyume na maongozi ya kimungu katika taifa la Israel. Hilo sio somo letu, lakini nimeiona nikasema ngoja niwaombee neema ya Mungu isiwaache kwenye hili jambo. Nitasikitika sana ukiwa mmoja wa watu ambao wewe matatizo yako yote yeye ndo unalia. Mbona mnaogopa jamani? It's a tragedy. Nilifundisha kuhusiana na divine hierarchy. Divine hierarchy si mpangilio wa kibabe, ni hatua za kimungu. Na kazi ya shetani siku zote ni kuvuruga utaratibu wa kimungu. Shetani utaratibu wa kimungu atauita jina la manyanyaso. Na kama kuna mtu ana tabia ya kumnyanyasa mume wake, huyo pia tutamuombea na kumkemea mapepo katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo hapa Ahabu anatuonyesha mfano mbaya. Yeye kama mfalme, maamuzi mabaya au mazuri ilitakiwa yawe juu yake yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa kwanza, mstari wa pili anasema, ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema. Unaona sasa mambo yameshaharibika. Anayepeleka ujumbe sio mtu wa serikali tena. Anapeleka ujumbe ni Yezebel. Anasema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmoja wapo hao. Anazungumzia nini? Tumesoma nyuma, Eliya aliua manabii wa Baali, manabii 400. Kwa anamwambia na mimi nitafanya hivyo hivyo kwako. Mstari wa tatu neno la Mungu unasema, naye alipoona hayo, huyu ni Eliya, aliondoka akaenda kuhifadhi roho yake. Akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwambia mtumishi wake, akamwacha mtumishi wake hapo. Kuna kitu nataka ukione andiko letu la kwanza kabisa. Wakati Eliya anamwambia Ahabu kwamba hakutakuwa na mvua, Mungu anampa maelekezo ya kimungu mwanzoni kabisa. Kwa sababu Mungu ndo amempa agizo, nenda kamwambie Ahabu. Mungu mstari wa pili anamwambia ondoka, mstari wa tatu, Nenda mashariki ukajifiche. Mungu anampa maelekezo ya kwenda kujificha. Ukija mstari wa 3 wa mlango wa 19, Eliya hajapewa maelekezo yoyote ya kufanyeje? Ya kujificha. Kwa hiyo sasa anaondoka kwa utashi wake kwa sababu ameogopa. Na tutaona taratibu, usije ukafikiri kwamba sisi tuko immune na hofu. Hapana, wote kuna wakati tutapitia katika season ambayo itakufanya kidogo ushtuliwe na majaribu na mapambano ya kimaisha. Lakini message moja tu inabadilisha kila kitu Eliya alichokifanya, milango yote miwili ya nyuma tuliyoisoma. Na kwa nini nimeisoma hiyo milango yote na maandiko yote hayo? Nikikuuliza wewe unamfahamu Eliya kama nani, utaniambia kitu kimoja au viwili peke yake. Eliya ndo nabii pekee ambaye aliomba na moto ukashuka kutoka mbinguni. Na Eliya ndio nabii pekee yake ambaye hakufa, si ndio? Kwa hiyo tukimsoma Eliya, tunamsoma katika eneo la nabii mmoja mkuu sana. Tuko pamoja watumishi wa Mungu? Kwa hiyo unaposoma milango miwili ya 17 na 19, unaonekana ukuu wa Eliya ambapo Mungu anamthibitisha kupitia matendo makubwa. Na unaona mwishoni mwa miujiza ile ya kuchoma madhabahu, neno la Mungu linasema watu wote wakasujudu. Pamoja na kwamba ni Mungu amefanya, lakini kuna watu walikuwa wakiadmire huduma ya Eliya kama nabii mkuu. Kwa maneno mengine, kama Eliya angekuwa anakuja kutoa semina Dar es Salaam, Dar es Salaam pasingekalika. Kwa sababu ya backup ya Mungu kwenye maisha yake. Kosa ambalo sisi tunalifanya wachungaji kwa kufundisha washirika kwa kusoma Biblia. Unapofungua Biblia yako kusoma, mara nyingi unaisoma katika upande ule ambao unautaka wewe peke yako. Ukimsoma Daudi, unamsoma Daudi katika bonde la Ela anapompiga Goliati. Ukimsoma Yusufu, unamsoma Yusufu wakati anatafsiri ndoto za mfalme. Ukimsoma Musa, unamsoma Musa wakati anawavusha wana wa Israeli bahari ya Shamu. Kwa hiyo na wewe na mimi tunategemea maisha yetu yatakuwa spectacle kama watu wa Biblia. Na sisi wachungaji tunataka tuhubiri injili moto. Ukitoka leo maisha yako yatakuwa tofauti. Utaita moto na bosi wako atachomwa. Kwa hiyo unasoma unaamini, sisi tunahubiri, wewe unaamini. The only side that we like, that's when we read the word of God. Kwa hiyo ni kama tunaisoma Biblia kama chessboard, zile nyeusi naziruka, zile nyeupe nazikanyaga. Za ushindi ninazisoma, alafu naenda kupiga magoti na kuomba, Baba ukanifanyie kama Eliya. Wamenisonga kazini, ndoa yangu inanisumbua, nimenyanyaswa vya kutosha. Kuna kitu tunakikosa tunaposoma au tunapohubiri eneo moja la kuvutia kwenye Biblia, kwa sababu mchakato siku zote unakwenda na kuna muda yale yaliyofanyika katika mchakato yatafichuliwa, na yatakapofichuliwa itatuambia kwenye mchakato ulikuwa unajifunza, ulikuwa unakuwa, au ulikuwa na wale washirika ambao tunasubiri nondo peke yake. Jumapili iliyopita niliwaambia nitahubiri tu taratibu ili tujifunze pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo upande wa kwanza sasa tunaona ukuu wa Eliya usio na kifani, na ni ukuu ambao nikisema tu tunafungua kitabu cha Wafalme 17, 18 na 19, kila mtu anakuwa so excited, leo mchungaji anatokea kwenye engo gani? Lakini tunasahau kuna mlango wa 19 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Eliya aliyeita moto kutoka mbinguni sasa anakimbia kwa sababu ya amri, an official command to be killed. Now, haya ni maisha ya kila mtu.
Kwa kawaida tunaweza tukahubiri tukamcheka Elia. Mimi Mungu akinitendea mchungaji, bibi, yani mimi nikishatendewaga muujiza mmoja, yani naamini tu, yani kuanzia hapo toka. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya, neno la Mungu linasema usifanyeje? Linasema usizoee au usifanye sanamu ya muujiza wako. Tafsiri sahihi ya kile kitabu cha Isaya, gidi nitafutie. Anasema tazama ninafanya jambo jipya, je, utaliona? Tazama ninafanya jambo jipya. Tuking'ang'ania tu kitu kimoja ambacho Mungu anakifanya, yale mapya ambayo Mungu anataka kutufanyia hatutayaona, kwa sababu tunataka Mungu afanye the way vile vile tunavyofikiri au kama alivyonifanyia jana. Na ndiyo maana sasa tunapoanzia mlango wa 19 mstari wa kwanza, unaona Elia anakimbia, anamwacha mtumishi wake, Biblia anasema Bashiba. Tunaingia mstari wa 4, neno la Mungu linatuambia lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe, akasema yatosha sasa, E Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Kwa nini anasema kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu? Kuna neno nalitafuta kwa Kiswahili. Nikiuliza neno narrative tunasemaje Kiswahili? Narrative. Watu ambao wamebobea kwenye Kiswahili. Mwalimu Lucy. Tunajua narrative kwa Kiswahili? Anybody anaweza kaliweka katika Kiswahili. Nitaliweka katika upana zaidi. Elia wakati anaomba maombi ya tosha sasa, anasema iondoe roho yangu kuwa mimi si mwema. Si kwamba alikuwa muovu kuliko mtu yoyote, hapana. Ni kwamba hapa tayari anajisikia ameshindwa huduma. Twende taratibu. Kwa sababu amefanya kitu kikubwa sana kupitia mkono wa Mungu, and then sasa hivi anakimbia amri ya Jezebel. Anakumbuka mara ya kwanza Mungu alimwambia kajifiche. Kwa hiyo anaona kabisa kwamba sioni mwisho wangu, Mungu alinitendea jambo kubwa, sasa hivi sijui kitu gani kitanitokea. Kwa hiyo anasema Mungu, yatosha sasa. Vyote ambavyo ninavipitia sasa hivi inatosha. Vile ambavyo nilivitenda sijui kama vitajirudia tena. Miujiza mikubwa ambayo niliona Mount Carmel sijui kama itajirudia tena. Mimi sio mwema kuliko wazazi wangu. Yatosha sasa. And then Biblia inasema akajinyoosha akalala. Na tazama malaika akamgusa akamwambia inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umewekwa juu ya makaa na gudulia na maji kichwani pake. Akala, akanywa, akajinyoosha tena. Pointi yetu ya pili inasema katika mchakato wa wakati kila muumini atapita kipindi cha mretemu. Wakati nasoma kuhusu mretemu, nilikuwa sijawahi kuangalia ni mti wa aina gani. Najua kitu kidogo sana kuhusu jangwa. Sijui wangapi nyinyi mmeshawahi kupita katika jangwa kabisa, jangwa kama jangwa la Kalahari au jangwa la Sahara. Nakumbuka tulifundishwa tukaambiwa maeneo ya Shinyanga na jangwa, lakini sidhani kama iko na joto kali na ukame kama wa jangwa la Sahara na Kalahari. Kwenye jangwa hakuna miti na hakuna maji, ukiondoa vile vioasis vidogo ambavyo ni vigumu sana kuvitafuta. Na wanasema mretemu ulikuwa ni mti ambao inakuwa katika jangwa linaitwa la Negev kusini mwa Israeli. Na hiyo miti ilikuwa ni haba jangwani. Na wanasema mti wa mretemu ulikuwa ni mdogo. Kwa hiyo Elia alipofika kwenye mretemu akajisitiri, alikuwa akijisitiri sehemu ambayo anaona inafaa isichomwe ni ipi. Leo ninapolala sasa hivi hapa naokoa nini? Naokoa mkono, Naokoa uso, naokoa mguu, naokoa nini. Ilikuwa ni sehemu ndogo na haba sana ya kujificha. Lakini kitu cha kushangaza nikaona malaika alivyokuja hakumpa unafuu wa mapumziko. Mapumziko yalikuwa very uncomfortable, akampa chakula, akamwacha. Ngoja nianzie hapo. Kila Mkristo atapita kwenye kipindi cha mretemu. Tunapenda sana tunaposikia destiny helpers, au sio jamani? Nikisema nakuombea neema destiny helpers utapiga kelele sana. Kila destiny helper ni mretemu. Maana yake Mungu atakupa watu ambao sio yeye. Watu ambao watakusaidia kwa kile kidogo ambacho unatakiwa usaidiwe ili kwa sehemu kubwa umtegemee Mungu. Mretemu sio mwembe. Mretemu sio mbuyu. Mretemu ni mti mdogo na utakuhifadhi kidogo. Na Mungu akamwacha kwenye mretemu mdogo. Wangapi tunalalamika tunasema mchungaji yule mtu alinisaidia lakini siku hizi ameacha. Ni mretemu. Hakutakiwa kusaidia milele. Mchungaji ile kazi lakini biashara upandi, ni mretemu. Haitakiwi kukomboe. Na saa nyingine kuna wakati Mungu atakuacha ili bado umfate yeye. Hakuna mwanadamu atatusaidia kama Yesu. Hayupo. Mimi nimeoa, nampenda sana mke wangu, mwaka huu tunatimiza miaka 20. I love her. Lakini hakuna siku Neema ameshawahi kunipa amani. Haya sasa nasema mara ya pili. Mwanadamu gani anatoa? Kumbe kuna ndoa zinatoa amani. Jamani. Jamani, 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 jamani. Yesu anatoa amani ipitayo fahamu. Sasa usitafsiri vibaya kwamba mchungaji amesema hivyo kwa mke wake anamchoma maji moto. Jamani. Hakuna mwanadamu anatoa amani unless nimesoma Biblia yangu vibaya. Hakuna mwanadamu anatoa amani. Wote tunatoa amani kwa Yesu. Wote tunatoa upendo kwa Yesu. Wagalatia 5:22 inasemaje? Tunda la Roho ni nini? Upendo. Kuna mtu anatoa upendo kwake yeye mwenyewe? Yaani mimi ninatoa upendo kwa Neema? Subutu. Hebu tuache kudanganyana jamani hapa. Na ndio maana utaona hapa Elia hayuko na mke wake. Hayuko na mtoto wake. Na Elia alikuwa ameoa. Lakini kwa nini Mungu alikuwa anataka kumrekebisha Elia peke yake? Kwa sababu safari yetu na Mungu ni binafsi. Ni mimi na Mungu. Ili mimi niweze kuwa mume mzuri inabidi mimi nipite ile safari vizuri. Yaani nikae kwenye mretemu pale mpaka nipikwe niive vizuri. Then nitaweza kuwa mume mzuri kwa mke wangu. Lakini siwezi kuskipu mretemu afu niende kwa Neema yeye ndio mretemu. Yaani mretemu ni Mungu yeye anakupatia. Msaada wako wa muda ni huu. Na nitaendelea kusoma utaona kwa nini nasisitiza kwenye ule mti. Kwa mara ya kwanza nilikuwa nafikiri ni mti fulani ambao labda umenizidi kimo, yani unaweza ukakufunika vizuri, ukalala very comfortably, yani ukakaa ukawa sawa. Na usomo akasema ni kibrush. Brush unasemaje Kiswahili? Kichaka. Kichaka kinakufunikaje wewe? Ngoja nikae hapo kidogo nikuulize maswali. Nimeshasafiri kwenda Ngara, nikapita Dodoma, nikapita Singida. Medium, unapita ile njia. Kuna vichaka fulani hivi vimiti lakini kama vichaka. Mti lakini sio mti. Sasa siku moja mwanangu, chukua experiment ya Elia. Fika Singida mwambie conductor, mwanangu nashukia hapa. Nafanya project ya Mretemu kutoka HopeCity. Lala kwenye ule Mretemu Singida. Afu niambie utajisikiaje vizuri kiasi gani. Malaika amekuja akamwambia mwamba, sikiliza. Menyu hiyo hapo. Kula. Kaondoka. Sijui unajua Mungu kwa lugha ya Kiswahili nitaweka vizuri. Mungu sio babysitter wetu. Ni baba. Baba sio babysitter. Baba ni, sikutaka kutoa mfano, sasa itabidi niutoe. Mtanisamehe. Jana ujuzi, juzi. Juzi naongea na mmoja wa watoto wangu.
Kwa sitasema ni nani. So tunaongea sijui kama ilikuwa ni mawasiliano ya simu, akaongea tofauti kidogo. Sasa alipoongea tofauti, nikamuita. Nikamwambia, mwanangu sikiliza. Huwezi kuongea na mimi hivyo. Akakaa. Afu akaanza kutoa machozi. Nikasubiri kwanza. Nikamwambia, lakini unajua kwa nini nimekuambia hivyo? Akaniambia najua. Akaniambia nisamehe baba. Nikamwambia nimeshakusamehe. Nikamwambia I'm not upset, lakini nakurekebisha ili usifanye tena hivyo. Baadaye tukamaliza kuongea, maongezi yameisha. Moyoni nikajisikia bwana mtumie text, mtie moyo. Sababu sikutaka niachie yeye katikati hapo. Unajua wanaume saa nyingine tulivyo. Yeye haonyeshi hisia, mimi sionyeshi hisia. Nikamtumia message. Nitakusomea kidogo sana. Kidogo sana, mwishoni kabisa. Nipe dakika chache. Mwishoni kabisa. Nikamtumia message nzuri tu, nikamsalimia, nikamwandikia. Paragraph ya mwisho nikamwambia hivi. Nikamwambia, know this without a doubt. There is no man on this earth who loves you more than I do. And no man is more proud of who you are becoming. I thank God for you, my son. I love you deeply. Never question your place in my heart. Read Joshua 1:9, Dad Morris Swai. Nikamtumia picha akiwa mdogo, nikaachia hapo. Baadaye nikamuuliza, umeona message? The whole tone changed. Yes dad, I saw the message. Umeielewa? Yes dad, nimeielewa. Nikamwaga. Amefurahi. Yaani unamwona sasa hivi sasa amechange, amefurahi. This is my bigger point. Sasa nikajiuliza, kama mimi mwanadamu niko sensitive hivi na huyu mtoto, Mungu yuko sensitive kiasi gani na mimi na wewe? How much Mungu ananipenda mimi na wewe? Mungu anapokuacha katika mretemu hakuachi kwa sababu anakuchukia. Hakuna hata siku moja trials tunazopitia ni kwa sababu Mungu anatukomoa au anatupunish. Mwanangu, Mungu akisema anakupunish, wewe imagine Ayubu, Mungu alikuwa ameachia tu mkono, shetani afanyeje? Amguse. Ile Ayubu ilikuwa sio adhabu. Sasa adhabu maana yake unakuwa mtu wa jinsi gani? Vingi sana tunavyopitia ni kitu Mungu anafanya kinaitwa training. Na ndio maana hata anasema train your child. Mfundishe mtoto wako njia ipasayo na hata iacha hata atakapokuwa mzee. Anafanya the same na sisi. Kwa hiyo hapa sasa wakati Mungu anamwachia Elia afanye maamuzi baada ya kusikia vitisho vya Jezebel, Mungu alijua kabisa huyu jamaa anakuelekea. Na akamwachia aingie njia ya jangwani, na akamwachia apitie njia ya mretemu, kwa sababu alijua huyu jamaa anahitaji kuwa retrained. Mwamba ametisha katika miujiza, na ndio maana nimekuuliza mwanzo. Highlights reels zake tunazijua kwenye Instagram sasa hivi. Jamaa ana followers kuliko Ronaldo. Twende katika narrative. Yaani sasa hivi Elia ni Instagram reels zake watu wanaangalia, sio kitoto. Ushanielewa? Yaani sasa hivi tunamjua si kitoto. Mungu amemuinua na Mungu amemtumia, lakini anahitaji kuwa retrained. Mungu anazungumza naye, lakini anahitaji kuwa retrained. Na cha kufurahisha ni kwamba pale kwenye maumivu Mungu akamfuata, akamlisha. Then twende kwenye next phase. Twende kwenye next phase. Twende kwenye next phase. Mstari wa 7 neno la Mungu linasema malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili akamgusa. Akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Sasa tone na direction imebadilika.
Cha kwanza ilikuwa ni chakula tu, akala akala. This time anamwambia unakula kwa sababu sasa safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka, akala, akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Sijui ngapi nimesha kutembea wiki nzima bila, au wiki unatembea mchana unalala usiku, unatembea nini, unaelekea labda unasafiri kwenda Morogoro. Wangapi msha kutembea hapa mpaka Chalinze? Msha kufika Chalinze? Anybody? Hata kama ulikuwa unalala usiku, unatembea, ikifika usiku unatafuta sehemu unalala. Amna. Amna. Siku mbili mfululizo? Amna. Hata Moses hujawahi wakati unajaribu jeshi, hujawahi. Siku moja mfululizo? Amna. Masaa sita? Sita amna. Hongera, kuna mwamba kwa hata kwa mwanajeshi masaa 6 bure hivi hivi. Au matembezi ya hisani. Matembezi ya hisani nakumbuka nilitembea sijui masaa 2, I don't know. Dogo sikumbuki sawa. Elia baada ya kupewa chakula mara ya pili, kulikuwa hakuna tena ice cream, snacks, sijui matunda, sijui zile crisps. Siku 40 jamaa alitembea kwa mwezi na siku 10. Yaani kama jamaa alianza Januari 1 mpaka sasa hivi mwamba anatembea peke yake. Peke yake. Biblia inasema mpaka akafika kwenye mlima wa Mungu. Unajua si mara zote tunabebwa na nguvu za mwili na si mara zote tunabebwa na nguvu za kiroho. Kuna wakati tunabebwa na utii peke yake. Sio mara zote tunabebwa na nguvu za mwili na sio mara zote tunabebwa na ule umahiri wa kiroho tunavyovijua sana kiroho, tulivyovisoma sana, tulivyoviombea sana. Saa nyingine tu ni utii unakubeba kukupeleka kule ambako Mungu anataka uende. Mstari wa 9 na neno la Mungu linatuambia akafika kunako pango, akalala ndani yake, na tazama neno likamjia, naye akamwambia, huyu ni Mungu, unafanya nini hapa Elia? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha magodoro, maagano samani. Wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Alafu ndo anaanza kwenda kwenye la ukweli sasa. Nami nimesalia mimi peke yangu, nao wananitafuta roho yangu. Tulivyosoma mara ya kwanza, kwa nini alikimbia? Alikimbia kwa sababu anasema aliogopa. Hapa anaulizwa unafanya nini? Akaanza historia ndefu sana. Training imeanza. Akaanza historia ndefu sana. Unafanya nini hapa Elia? Mungu, mwanangu, mimi naogopa. Kuna mwanamke kichaa kule nilikotoka, ningebaki angeniua. Lakini kwa sababu bado ana ile hali ya unabii, man of God, si unajua? Uliona alipoanza kuongea hapa? Nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana. Hiyo ni lugha ya kinabii. Unaendeleaje mtumishi? Bwana ni mwema. Mimi mtu akiniambia Bwana ni mwema, naambia najua Bwana ni mwema. Wewe unaendeleaje? Tunajua Bwana ni mwema, si ndio? Wewe unaendeleaje? Sijakuuliza kama Bwana ni mwema, nimekuuliza wewe unaendeleaje? Si unajua tuna lugha za kipendopendo nyingi sana. Unaendeleaje? I'm blessed and highly favored. How are you doing? Kwa wale ambao mko single, hiyo lugha itakusaidia sana mbele ya safari. Itakupatia matunda mengi sana mbele yako.
Usiambiwe tu I'm fine. Rudi tena baby. Kweli uko salama kabisa kabisa. Kwa hiyo lazima uhakikishe. Mwanaume tena, ili uniangalie vizuri. Hakikisha. Kwa sababu kuna wakati wakisema I'm fine, msala. Kwa hiyo lazima ufanyeje? Eliya anaanza, nina wivu kwa ajili ya Bwana. Sio kweli. Biblia inatuambia alivyosikia kuhusu amri ya Yezebeli akaogopa. Haikutuambia alivyosikia kuhusu Yezebeli akapata wivu wa Bwana. Hapana. Kwa hiyo unapoulizwa na Mungu, wewe mwambie moja kwa moja. Yaani mwambie moja kwa moja. Na ndio maana sehemu ya pili tutakayoenda hapa itatusaidia sana kuwa wawazi mbele za Mungu. Kwa Mungu anamwambia unafanya nini hapa? Anatoa historia yake hiyo ndefu ambayo ilikuwa haihitajiki kwenye maongezi yake na Mungu. Now, mstari wa 11 mlango wa 19 neno la Mungu linasema, akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akapita, upepo mwingi wa nguvu kuipasua milima, ukavunja vunja miamba mbele za Bwana, lakini Bwana hakuwamo katika upepo ule. Na baada ya upepo tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwamo katika lile tetemeko. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto. Nakumbuka moto umetokea wapi mara ya mwisho? Mlima Karmeli. Lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Ikawa Eliya aliposikia, akajifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango, na tazama, sauti ikamjia kusema mara ya pili sasa, unafanya nini hapa? Unaona Mungu alichokuwa akikifanya. Eliya ametoka kwenye sehemu ya shamra shamra, miujiza mikubwa, madhabahu imechomwa, kulikuwa kuna kelele, kulikuwa kuna kushangaa, kulikuwa kuna watu kushangilia, kulikuwa kuna watu kulia, kulikuwa kuna watu kuhuzunika. Ilikuwa sehemu yenye kelele nyingi. Kwa hiyo Mungu anapotokea kwake kwa mara ya pili au mara ya kwanza katika mlima wa Horebu, Mungu anaanza kuretrain his hearing. Safari yote ya jangwani Mungu alikuwa akianza kufundisha, retraining na kosa neno zuri, kufundisha au kurejesha usikivu wake wa kimwili na wa kiroho. Kwa sababu alichokizoea kabla ya hapa ilikuwa Mungu katika kelele, Mungu katika miujiza mikubwa, Mungu katika amsha amsha. Mungu akasema sasa nakufundisha kitu tofauti. Twende taratibu kwenye fundisho. Miamba kupasuka, tetemeko, kila kitu. Mungu akasema sitokee hapa. Moto tena kwa mara ya pili. Si tungesema Mungu ndo huyu, alitokea kule ndio huyu. Ibada ilikuwa nzuri kama Jumapili ndio hii. Mahubiri yalikuwa mazuri kama Jumapili ndio hapa. Mungu akasema no, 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 usinikariri. Nakuja tofauti sasa hivi. Vyote vilivyopita ikaja Biblia anasema sauti ya utulivu. Sauti ndogo ya utulivu. Na Eliya yuko peke yake. Na Biblia inasema Eliya akaitambua ile sauti ndogo, kwa sababu muda wote toka anakimbia mpaka hapa ni siku 40. Kwa hiyo ametrain masikio yake kusikia nini? Nothing. Ameji-isolate mwenyewe. Na baada ya kuji-isolate mwenyewe sasa anaweza akaisikia sauti ya Mungu. Katika somo pendwa duniani kuliko yote ni somo la kusikia sauti ya. Na watu wengi wanakwenda kujifunza somo kusikia sauti ya, lakini hawasikii sauti ya. Kwa nini? Kwa sababu hatujaji isolate. Neno la Mungu linasemaje? Mathayo 6 mlango wa 6. Anasema hivi, lakini wewe unaposali, sikiliza, ingia chumbani mwako. Anasema nani?
Wewe ni wangapi? Wewe ni mmoja. Kwa hiyo kama mimi nimeoa, wewe ni. Kwa hiyo mimi naingia chumbani kwangu, nafunga mlango wangu. Alafu anasema na umuombe baba yako aliye sirini, naye baba yako aonaye sirini atakupa thawabu yako. Kwa nini neno la Mungu lime highlight kuingia chumbani kufunga mlango? Nilisema kitu mwanzoni wote mkashtuka. Niliposema Neema hajawahi kunipa amani, watu wakashtuka. Au ni Kiswahili kilikuwa kibaya? Simseme kweli washirika. Lucy, Kiswahili cha Tanzania kigumu. Nasema hivyo kwa sababu moja. Anasema hivyo kwa sababu kuna mambo ambayo huwezi kuyaomba mbele ya mtu yeyote. Tukiwa kweli, kuna mambo ambayo huwezi kumwambia Mungu mbele ya mtu yeyote. Kuna kilio ambacho huwezi kulia mbele ya mtu yeyote. Na si kwamba huyu mtu mwingine ni mtu muovu, hapana. Huyu mtu mwingine ameokoka vizuri na anampenda Mungu na anakupenda. Lakini kuna vulnerability ambayo tunaispare basi kwa Mungu peke yake. Yaani kuna ule uwazi wa mioyo yetu ambao ni uwazi wa moyo wangu mimi na Mungu basi. Na ndio maana kuna vitu Mungu atakwambia wewe peke yako, kuna vitu Mungu atakwambia wewe na familia, kuna vitu Mungu atasema na wewe na kanisa, na kuna vitu Mungu atasema na taifa. Kwa hiyo anaposema Mathayo 6:6 ni jambo la muhimu kuliko tunavyofikiri. Ingia chumbani kwako. Tena anasema chumba cha siri. Alafu akisema chumba cha siri anasema baba yenu aliye sirini. Siri imetajwa mara tatu. Ngoja nilisome ile andiko tena. Anasema lakini wewe unaposali ingia chumbani kwako au chumbani mwako, funga mlango na umuombe baba yako aliye sirini, naye baba yako aonaye sirini, mara mbili. Kwa pale ulipo ni sirini, na baba yako anasema aliye sirini na anaona sirini. Nasema hivyo kwa sababu nikiwa najiandaa kuhusu Eliya nikajiuliza kwa nini Eliya alikuwa peke yake. Mara nyingi tunapohubiri au tunaposoma tunachukulia kama ni passage ya kibiblia. Imeandikwa tu kwa sababu ni passage ya kibiblia. Lakini Eliya angeweza kuwa anatembea kama Yakobo. Yakobo alikuwa na familia nzima mpaka na jeshi lote. Lakini Eliya alikuwa peke yake kwa sababu Mungu alitaka ambadilishe Eliya peke yake. Na Mungu anapokubadilisha peke yako, wewe kama mme au kama mke au kama mtu tu msichana au tuseme citizen wa Tanzania, unatoka na kuja kuwa mtu mzuri mno. Yaani yule mtu ambaye unamwakilisha Mungu katika viwango vya kugusa maisha ya watu, mtu mmoja mmoja pale ulipo. Kwa sababu unapokuwa na Mungu peke yako ni rahisi kumwambia chochote. Unajua, sijui kama umenotice hichi kitu, ukiwa kanisani especially au kwenye conference au kwenye sehemu ya maombi huko na mtu ambaye humjui, unaweza kuanza kuomba kwa nguvu kabisa mara ya kwanza. Baba, ninakuja mbele zako, ninahitaji hata ile kazi uliona. Kwa sababu watu wako karibu na huwajui na shida zingine utakiwa zisikie. Na ndio maana utaona sehemu nyingine watu wanapenda kutembea peke yao, watu wanapenda kupiga magoti kwenye kona peke yao, kwa sababu wanataka maombi yawe Mungu, yeye awe huru kumwambia Mungu peke yake. Sasa imagine anasema huko nyumbani kwako still unahitaji privacy. Ile ndio sehemu yako ya mbetemu sasa pale. Kufika na kukaa na kumwambia Mungu kimeumana sehemu hii hapa. Between time or between process and time is taking too long. Au sijui kitu gani kinafuata. Ninaomba Mungu uingilie kati. Sasa Mungu yeye ndo anapokuja na ile amani ipitayo amani zote. Na Mungu anapokupa amani ipitayo amani zote, na wewe unakuwa amani kwa mtu mwingine. Sijui kama unanielewa sasa eh? Kwa hiyo usishtuke tena mwanzo mchungaji. Watu wengine watakuwa wanamtextia mama pastor, umemfanya nini pastor wetu? Mungu anapokupa amani, anapokupa upendo, anapokupa maono. Hivi unajua wale watu ambao ni wabunifu, watu wanatengeneza hizi tunasema sasa hivi technology au hizi vitu waliotengeneza akina Zuckerberg, hizi Facebook, nani huyu Bezos ametengeneza website ya Amazon, wanaotengeneza robots za kwenda ni wale wale jamaa wanakaa. Nilikuwa naangalia kampuni ya SpaceX walivyoanza, ilikuwa kama li store fulani hivi na mabatibati. Ile wale jamaa walikuwa wanalala pale. Ukiangalia mwanzo wao na sasa hivi ni usiku na mchana. Kwa nini? Walikaa sehemu moja wakalala na kuamka mpaka wakapata kitu walichokuwa wanakitaka. Unapokaa peke yako, it's so easy to create something magnificent. Unapokaa peke yako, it's so easy to pray vile vitu ambavyo saa nyingine unavibrush off mkiwa wengi. Unapokaa mwenyewe saa nyingine ni vizuri hata una reflect vile vitu vyako wewe binafsi ambavyo unasema hivi, kila siku namkosea Mungu, hivi hapa inabidi nivirekebishe. Unapokaa mwenyewe ni rahisi kureflect who you are and who you are not. Kwa sababu Elia asingepita jangwani, angebaki na ile hai ya kushusha moto ambayo sisi tunaipenda. Na unajua Mungu hatishwi na utendaji wako wa miujiza. Unajua kwa nini? Yesu ndo anatenda miujiza. Tunafikiri tunamtisha Mungu na miujiza tunaotenda sisi wanadamu. Yeye ndo anakuruhusu utende. Kwa hiyo kwake yeye anaweza akakuruhusu wewe kama channel, lakini akajua bado anahitaji ya kurekebisha. Na anapokuuliza unafanya nini hapa sasa, usimpige Kiswahili. Mwambie Mungu kimeumana. Na kuhitaji katika maisha yangu, nahitaji unirekebishe. Last week swali lilikuwa rahisi sana. Je, ukifanya vyema hautakubaliwa? Mungu wetu sio dikteta, anamwambia Kaini, anamwambia yani sihitaji chochote kutoka kwako. Sihitaji uwe kama Abeli. Nachokuhitaji tu wewe, rekebisha sadaka yako. Mwenzako ametoa kilicho bora, wewe kalete kilicho bora. Hivyo tu. Mwamba kaona hapa kuliko nirekebishe, bora yule mwamba aliyokubaliwa ni mueliminate. Mungu anachotudai sisi ni mahusiano. Nimesema wakati namaliza mchana wa leo, namshukuru Roho wa Mungu amenikumbusha. Wokovu wetu sisi tunapookolewa, mara nyingi sana tunafikiri tumeokolewa ili tufanye huduma. Nimeokolewa ili nifanye huduma. Nimeokolewa mimi hapa labda niseme nimeokolewa ili niwe mchungaji. Nimeokolewa ili niimbe, nimeokolewa ili ni. Umeokolewa ili uwe na mahusiano na Mungu basi. Kwa sababu mahusiano yako ndo yatakushape wewe ni nani. Yaani mahusiano yako wewe na Mungu ndo yatakushape na ndo yatakupa ujasiri hata wa kupambana na nguvu za giza. The more unakaa na Mungu, the more unamsogelea, the more unamtafuta, the more unamng'ang'ania. Ndugu yangu amesema ukinikaribia na mimi nitakukaribia. Kuna vitu havitakutisha, si kwa sababu una vingi, si kwa sababu una elimu sana, si kwa sababu ni wa kiroho sana, ni kwa sababu uko karibu na ule mwamba basi. Yaani si kwa sababu una vitu fulani vya ajabu, hapana, ni kwa sababu uko karibu naye. Yaani unaweza ukawa saa nyingine unashangaa una rush kurudi nyumbani kwenda kwenye sehemu ya siri ya maombi. Utashangaa tu wakati mwingine. Na nimesema asubuhi tunakuwa affected na Ukristo wa makundi. Kwamba naweza nikamwangalia Jonathan nikasema yule jamaa wa kiroho. Sasa yule jamaa, na inawezekana ikawa kweli. Huyu apostle hana shida nikimtolea mfano. Sasa mimi nataka huyu Jonathan namtafuta yule bwana. Unajua kuna siku alikuwa tulikuwa chuo kule akamwekea mwanafunzi mkono akatupwa chini pale. Mimi nitamuuliza bwana hivi anaombaje mpaka hali anatokea? Sio kitu kibaya. Lakini naye utakuta alishaulizwa unafanya nini hapa? Anaweza kawa bado yuko kwenye mretemo hajatoka. Si hakuna mtu ambaye apiti kwenye mretemo. Ingawa kwa nje, kwa sababu ya sasa hivi tulivyo, tunaweza tukajionyesha sisi ni watu ambao tayari tumeshafika, tumeshaongea na Mungu, Mungu amesema na sisi tumesikia sauti ndogo ya utulivu, everything is well. Lakini kumbe ndo kwanza tunapikwa jangwani.
Ndio kwanza Mungu ana retrain masikio yetu ya kiroho na ya kimwili. Mungu akishabadilisha masikio yako ya kiroho na kimwili, sauti ya utulivu maana yake hata kama kuna watu 10,000 utamsikia Mungu. Lakini kama wewe ni ile sauti ya pale Karmeli kwenye sadaka kuchomwa moto, mwanangu, huwezi kusikia Mungu akisema na wewe kwa utulivu, kwa sababu utakuwa unategemea tu spectacle na miracles. Na kwa taarifa yako, miujiza mara nyingi, sio mara zote, miujiza mara nyingi ni kwa ajili ya watu wasioamini. Na ndio maana utakuta miujiza mingi sana inafanyika kwenye mikutano ya nje kuliko makanisani, kwa sababu pale Mungu anataka wale wanaosikia injili waamini. Si kwamba tukija kanisani Mungu atuponya, atatuponya, ila kuna process tumeanza sasa ya kumjua Mungu. Tumeingia kwenye uwana, tuko naye. Kwa hiyo kuna process ya kumsogelea Mungu. Anatujibu kama watoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo si kwamba Mungu hatendi miujiza kwa watoto wake, anafanya, lakini usitake sasa Mungu afanye kama vile ulivyokuwa na miaka miwili. So unajua ukiwa na miaka miwili ukiletewa pipi unashangilia, si ndio? Lakini ushafika miaka 25 unaletewa pipi unashangiliaje? Utaambia, ah, mwamba unataka kuniharibu meno. Sijui kama unanielewa. Kuna process ukishafika sasa unaishi na Mungu Baba kama baba kabisa. Miujiza atafanya absolutely. Lakini ukishaanza kukomaa anataka wewe uwabadilishe watu wengine. Anasema nendeni ulimwenguni mote, huo wokovu sasa, mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Si ndio jamani? Teaching them to observe what I taught you. Sasa hicho hatuwezi kukikwepa, na ndio maana Mungu siku zote atataka atutrain, kwa sababu sisi pia tunatakiwa kuwabadilisha wengine wawe kama sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu simama kwa miguu yako pale ulipo. Ni mambo mengi sana kama Wakristo ambayo tunapita na yana changamoto katika maisha yetu ya kila siku. Haya maisha physical ambayo tunaishi, maisha ya miili yetu, changamoto za kiafya, changamoto za kifamilia, changamoto za kipesa, changamoto za kila aina, changamoto za kimahusiano. Tunapita kwenye ups and downs za maisha ambayo Yesu alituambia kwenye kitabu cha Yohana akasema duniani humu kuna dhiki, lakini anasema jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Kuna mambo ambayo Mungu atatupitisha na tunapofaulu sisi tunakuwa walimu wa wengine ambao wanapita kwenye maumivu na ambao hawajui jinsi gani wajikwamue. Usilalamike sana pale unapopita kwenye magumu. Jua kuna wakati ni darasa la kukufundisha wewe binafsi, lakini pia kuna wakati ni darasa la kukufundisha wewe na mimi, ili tuje kuwasaidia wengine wanaopitia magumu ya maisha, wanaopitia vilio kwenye maisha yao, wanaopitia masononeko kwenye maisha yao, wanaopitia labda wana majuto ya aina fulani au wana maumivu ya muda mrefu. Hatukuitwa kuokolewa na hatukuokolewa kwa ajili yetu peke yetu. Tumeokolewa kwanza ili tuwe na mahusiano na Mungu wetu, lakini la pili tuwe taa na nuru pale nyumbani kwetu tulipo. Kama mimi ni mme, ninatakiwa niwe nuru kwa mke wangu, niwe chumvi pale nyumbani. Kama ni mke, inatakiwa iwe the same kwa watoto, kwa wazazi, kazini, kwenye biashara. Ni injili ambayo tunaihubiri na tunatakiwa tuihubiri kila siku kupitia matendo yetu, na matendo yetu yanaonekana kutokana na yale yanayozaliwa ndani ya mioyo yetu. Yanayozaliwa ndani ya mioyo yetu yanatokana na ukaribu wetu na Mungu. Kwa hiyo nataka nikutie moyo, mchakato wetu wa maisha uko chini ya Mungu. Kuna sehemu Mungu atakupitisha ni ngumu, ndio. Kuna Sehemu Mungu atakupitisha ina kilio, ni ndio. Kuna sehemu Mungu atakupitisha ina jua, ina kiu, ina jangwa. Kuna sehemu kweli tutapita ya sononeko, lakini at the end of the day Mungu atakuita, atakwambia unafanya nini hapa, na atasema na moyo wako, atasema na roho yako, atakupa pumziko, atakupa faraja, atakuinua kutoka hatua moja kwenda nyingine. Na watu wanasema hata tuacha wakiwa, hata tuacha peke yetu. Huyu Mungu yuko pamoja na sisi. Biblia inasema hata ukamilifu wa dahari. Pamoja na kwamba Eliya alikimbia bila maelekezo ya kimungu, lakini angalia Mungu alivyoenda naye hatua kwa hatua. Mara ya kwanza alipewa direction, mara ya pili hakupewa, lakini bado Mungu alikuwa naye, bado Mungu alimlisha, bado Mungu alimuongoza, bado Mungu alimfikisha sehemu ambayo yeye Mungu alitaka afike. Sisi wote ni watu ambao si wakamilifu, tuliookolewa na tunaowezeshwa kwa neema na Roho wa Mungu. Kwa hiyo sitaki ujisikie mdogo, ujisikie umeshindwa, ujisikie kama Eliya alivyosema inatosha, Mungu niondoe hapa nilipo. Hapana, anakupenda upeo. Andiko tunalolifahamu sana, neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu, aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee. Alafu anaiweka very personal, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele katika Kristo Yesu. Ninaamini tena siku ya leo wote kwa pamoja tunatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tunatoka kwenye mretemo pale tulipokuwa tunalala na kulia kuelekea kwenye mlima wa Mungu, ambapo Mungu atakuwa anasema na sisi pekee, kipekee kabisa, pale sirini tukiwa tumejifungia kwenye kile chumba cha maombi. Mungu atasema na roho zetu, Mungu atasema na nafsi zetu, Mungu atasema na mioyo yetu, Mungu atasema na fahamu zetu. Siku ya leo, kabla sijaenda kukuombea, tutaomba kwa pamoja, alafu tutakwenda